Samia Suluhu Hassan, jina ambalo linatajwa na kutamkwa mara nyingi zaidi nchini kwa sababu yeye ndiye kiongozi mkuu wa nchi. Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya mabadiliko mbalimbali pale anapoona sehemu fulani haiendi sawa au anataka iende vizuri ama kwa kasi zaidi. Kabla sijakupa taarifa kamili juu ya mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya, nikukumbushe wewe mtazamaji wangu ambaye bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, uweze kusubscribe sasa. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Juni 16, 2021, kupitia ukurasa rasmi wa Ikulu mawasiliano wa mtandao wa Instagram, tumeweza kujulishwa mabadiliko ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya, haya yakiwa ni mabadiliko madogo. Kupitia ukurasa huo wa Ikulu mawasiliano, imepostiwa taarifa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Zuhura Yunus inayosomeka hivi: taarifa kwa vyombo vya habari, mabadiliko madogo ya makatibu wakuu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya makatibu wakuu kama ifuatavyo. 1. Dr. Francis Michael, Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, amehamishiwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Hivyo Dr. Francis Michael sasa hivi atakuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. 2. Profesa Eliamani Sedoyeka, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, amehamishiwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo hivi sasa Profesa Eliamani Sedoyeka atakuwa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Viongozi hao wote watapishwa katika tarehe itakayotangazwa baadaye. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mfuatiliaji wa Limu Media, hii ndo taarifa ya mabadiliko madogo ya makatibu wakuu ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameifanya, na sisi ni kazi yetu kukuletea kila linalotokea. Kwa taarifa zaidi, tafadhali usikae mbali na sisi, lakini pia hakikisha umesubscribe, unaweza kucomment, kushare, lakini pia kutuachia like yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.